Zinawaza pango la kanisa, lakini zinawaza umeme, anawaza namna ya kusafiri. Tukasema ni wajibu, upo wajibu kwa kanisa, lakini hapa nakazia sana kwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji na uwajibikaji, kipengele cha E, wale ambao tulikuwepo jana, mchungaji na uwajibikaji. Moja ya majukumu muhimu kwa viongozi wa kanisa, moja ya majukumu muhimu kwa viongozi wa kanisa katika kumtunza mchungaji wao. Ninaomba hili somo kila mtu aondoke limemfaidia kitu. Na hapa ndipo tunapoenda kutoa umaskini wa kanisa. Umaskini wa kanisa unatolewa pale ambapo tutakaa vizuri na mchungaji wetu. Haijalishi kipato ulichokuwa nacho, haijalishi kazi uliyokuwa nayo inakuingizia mapato kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wajibu kwanza kwa viongozi wa kanisa kukaa karibu na mchungaji, kujua tatizo gani mchungaji analopitia na tunalitatua vipi na kwa muda gani. Ndio maana nikasema ni wajibu kwa viongozi wa kanisa kumwekea mchungaji mazingira mazuri. Ni wajibu wa kiongozi kumwekea mchungaji wao mazingira mazuri na mifumo itakayorahisisha wajibu wake wa utekelezaji katika majukumu yake. Ni sisi viongozi. Umeteuliwa kuwa kiongozi wa vijana, umeteuliwa kuwa kiongozi wa wamama, umeteuliwa kuwa kiongozi wa kanisa, una wajibu wa kuwa na jicho la tatu. Viongozi wengi tuna macho mawili, na ndio maana unakuta kanisa linapitia wakati mgumu. Baraka za Mungu zinaondoka kanisani kwa sababu pale wapo ambapo tunasema hivi, watu wameomba maombi mengi, wakalima, wakavuna, na walipoweka katika ghala kutu na nondo zikapungua, ama walipopokea mishahara wakatia katika mifuko iliyotoboka. Biblia inasema ni kwa hali gani? Ni kwa sababu nyumba ya Bwana inakaa katika hali ya kuharibika. Unajua nyumba hii na nyumba ya mtumishi wa Mungu ni nyumba hii, ni nyumba moja. Ndipo viongozi wanaamriwa kuwaamrisha washirika wao wakapande kwenye milima wakate miti. Haikuwa miti ile. Kila mtu alete kile alichokuwa nacho kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Tunaangaliaga mapambo, madhabahu yetu haijapambwa, lakini je, kwa mchungaji wako umeangalia ana kiti cha kukalia? Ana nguo ya kuvaa? Mimi muulize mhasibu wa Benson, mwaka mpya Christmas mlimlisha nini mchungaji wenu? Mlinunua kondoo mkamfunga hapo, mkamwambia baba tunamfunga Christmas ikifika huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi niliwaambia makanisa ya Kipentekoste tunatakiwa kubadilika. Wenzetu waliweka mifumo na mazingira rahisi. Nimesema hivi, familia ya mchungaji ni moja tu. Sisi tunaweza kuwa 15, 20. Tunaweza kushindwa kumchangia huyu mtu. Familia ya mchungaji ni moja tu. Tunaweza tukabeba sisi washirika hata watano. Wakajitolea vijana watano wakasema, baba, Krismasi hii tunanunua mbuzi sisi vijana. Watawachachua na wamama kusema na sisi tunanunua mchele. Huyu baba alijua sikukuu angalau na watoto wangu watasherehekea kwa sababu ana kondoo. Kondoo wasiokuwa na manyoya wana faida kweli? Sisi kwetu sisi tuna kondoo kuchinja tu nyama Lakini kwa nchi za wenzetu kondoo wanakatwa manyoya. Yale manyoya yana faida. Na hata sisi Masaini huo mkia wa kondoo una thamani kuliko hata huyo kondoo unayemuona. Yaani ule mkia wa kondoo una thamani kwa sababu una mafuta hasa ya mzazi. Mfumo rahisi wa kusababisha huyu baba aamke akiomba tu, akiomba Mungu aachilie upako watu wanapokuja kanisani, kwa sababu anajua kilo 5 za mchele zipo nyumbani. Sijasema mnunue gunia, nimesema kwa mfano kilo 5. Sisi zitamsupport huyu baba siku hiyo, kichwa kitatulia. Tunasababisha mchungaji anapata msukosuko wa mawazo, anawaza familia yake, arudi atasoma neno. Ndio maana unasema wakati mwingine mchungaji anashindwa kusoma neno, anakuja kutafutia ujumbe hapa. Kwa hiyo anabaki ujumbe umepwaya huko hivi. Kwanza hana muda wa kuomba. Mungu.
Hili kanisa lako. Hana muda, alishinda kijiweni. Hapo unasingizia kanisa halikui, kanisa letu halikui. Mmeweka mifumo gani nyinyi viongozi? Mmemwekea mazingira gani huyu baba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo viongozi wanalo jukumu la kuhakikisha mchungaji wao mkuu anakuwa na akili zilizotulia. Mchungaji asipowajibika katika kazi zake za utawala wa kanisa, kutakuwa na vurugu za kiutawala. Kama hatawajibika vizuri huyu mchungaji, kwa sababu amekosa chakula nyumbani kwake, amekosa mavazi mazuri nyumbani kwake, familia inadaiwa kodi, watoto wanadaiwa karo ya shule, lazima kutakuwa na vurugu. Si utakuta kijana alishaamka, alishajiweka yeye. Sasa muda mwingi mchungaji hapatikani. Amepatikana kijana, hizo kesi mimi nilizipokea kanisa fulani. Akainuka kijana, hamuoni baba mbele mara kwa mara, akaharibu kanisa kabisa. Sasa baba watu wanahangaika atafute chakula kulisha familia. Na mnajua familia za wachungaji dakika mbili hodi mgeni. Huwa mnafikiriaje kumwekea huyu baba mifumo mizuri ama huyu mama na mazingira mazuri? Sasa kama mchungaji ni mwanamke, na ndio maana makanisa ya kwetu sisi tumebaki kuoneana wivu. Na leo nataka nifike mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji atajisikia vizuri sana endapo ataona viongozi wako nyuma yake, wanamsupport. Kiongozi akisimama akisema hivi, amuonaje wenzetu wa kwa manabii, baba amesema. Washirika wetu kusema baba amesema, mtumishi amesema. Mtumishi wa nani? Na washetani ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima apatikane kiongozi mwenye jicho la tatu kwa ajili ya baba yao ama mama yao. Usimwangalie sasa mchungaji tu. Hilo ninaenda la mke wa mchungaji nitalifika baadaye. Ngoja niende kwanza na hili. Bwana Yesu asifiwe. Bila kanuni za uwajibikaji, mchungaji anakuwa huru kutumia fedha na kuathiri mwenendo wa miradi mingine ya kanisa. Huwa tunawasumbua sana wahasibu. Mfano mchungaji labda mgeni amekuja na hakuna kitu, inabidi ampigie mhasibu, kuna kitu gani huku? Labda iko pesa ya watoto, anamwambia nipe. Unadhani mimi nifanyeje? Kwa hiyo anaathiri ule mfumo ule. Si hata juzi hapa tulitokea tuliazima hela watoto. Lazima viongozi tuweke mfumo mzuri wa kumrahisishia huyu baba majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Asije akapata sonona. Asije akatumia vibaya matumizi ambayo hayakutakiwa wakati huo yaingie hapa. Labda tuna miradi ya kanisa, labda tunafuga kuku. Tukashindwa kumwezesha baba, anaenda kuchukua hizo kuku, anasema mimi leo nina hamu ya kula nyama ya kuku. Ni mara ngapi tumewanunulia wachungaji wetu kuku kwamba mimi huyu hapa nakula. Mchungaji kula unibariki, kwa sababu ulipokuwa una shida ya kazi ulimwendea huyu baba ama huyu mama. Ukamwambia mchungaji weka mikono. Ukawekewa mikono na ukapata na kazi. Kile ulipopata kazi, hata shukurani hukurudisha. Hata fungu la kumi saa nyingine ni shida. Hata kupatikana kwenye ibada, sasa hiyo kazi imekuwa Mungu wako. Lazima kanisa, kama tunaenda mbinguni na kama tunataka kumwona Mungu atubadilishie maisha yetu, lazima tuamue kubadilika. Mwambie Mungu, ulinipa kazi. Sinamsikiaga wimbo wa Masai, ulikuwa hauna baskeli. Ulipomwomba Mungu akakupa baskeli. Ukamwambia Mungu, niko hapa, niongezee nipate na gari. Mungu hakuwa mchoyo, akakupa na gari. Ibada uliacha. Na ndio maana Mungu anachelewa sana kuwafanikisha Wapentekoste wachache, sio wote. Tukifanikiwa. Ndio maana Biblia inasema tunaomba vibaya, tuvitumie kwa tamaa zetu. Mungu nipe gari, Mungu nisaidie. Mungu anaangalia moyo wako, anauona mbali kule, wewe unaona hapa. Anamwambia wewe tulia kwanza, ili ukae vizuri, uendelee kunitumikia, kaa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaona nikimpa huyu sasa hivi mapesa mengi ataniacha, atakufa, kwa sababu Mungu anaona kule mbele kuliko sisi tunaona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo viongozi lazima wakae vizuri. Lazima wamkadirie huyu baba wiki nzima. Mliondoka Jumapili, mmempa shilingi 3,000, 5,000. Ninaomba upewe wewe hiyo 5,000. Tuone kama itakutosha wiki nzima. Na mnakuja kabisa, yaani Jumatano mnaenda vizuri kanisani, Ijumaa mnaenda vizuri kanisani bila kujua huyu baba tulimpa 3,000. Kuna familia inakula 3,000.
Samaki tu 3,000 ukipewa ni kipande. Sasa niambie hiyo 3,000 atakula wiki nzima. Na sisi viongozi tumestarehe. Alafu tunamwambia Mungu tubariki. Hakuna Mungu wa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mungu wa jinsi hiyo. Nitawasomea tu maandiko. Jana nilitaja maandiko mengi. Hakuna Mungu wa jinsi hiyo. Na siri ya kutoa ndio siri ya kupokea na kubarikiwa. Wewe ukitaka kubarikiwa, anza kuwa mtoaji. Muulize mchungaji mmoja hapa, yupo mchungaji wa vijana, alipogundua ile siri, kamuulize mafanikio ya siri ya kutoa. Ukawaulize na wale ambao walikunja mikono, waulize leo. Wanachelewa sana kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokuchagua kuwa kiongozi, anakuamini kwamba kuna kitu utakirahisisha, hasa kwenye nyumba ya Baba na kwenye nyumba ya Mungu hii. Nyumba hizi mbili zinaendana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji asishambuliwe. Unajua wakati mwingine mchungaji anapokuwa kwenye maeneo yake ya kazi, yaani tayari ibilisi anamkamata, anashambulia kimwili, anashambulia kiroho. Na nasema viongozi lazima mpange muda wa maombi wa kumwombea huyu baba. Lazima wapatikane viongozi ambao watasema hivi, baba, mimi nimebarikiwa na ujumbe wako uliofundisha, nilikuwa nazungumza jana. Mtie moyo, naye ni mtu kama wewe. Mwambie nimebarikiwa kwa ujumbe huu. Na kwa hili baba, nimeona nimepata hatua nyingine. Nilikuwa sina hii, ninayo hii hapa. Tunawaficha wachungaji wetu hata mapato tu unayopata unamficha na kati alikuombea. Bwana Yesu asifiwe. Mtie moyo, muombee. Paulo alikuwa na, nilisema jana, aliwataka waumini wake wamuombee. Kuna wakati anapitia mapito magumu, yeye ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sisi tutaleta vichwa, sisi hatuna mpango wa kumwombea. Ni mtu. Au tunakuwa kama Yuda ambao anawasakizia tu, nawasakizia, alafu nione yule jamaa ana nguvu. Alipokamatwa si alilia, akakataa na zile pesa. Anatakiwa kuombewa, usiseme kwa sababu ana nguvu, naye anashambuliwa kiroho, anashambuliwa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapopambana katika ulimwengu wa roho, msaidie na wewe kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna washirika wa korofi ambao hawajali kabisa hali ya mchungaji wao. Na hapa naongea ili kanisa lipone, na kanisa langu leo sijui limeenda kula moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kipengele cha pili, kumtunza mchungaji kimwili. Kile kilikuwa ni kipengele cha kwanza, kumtunza mchungaji kimwili. Kipengele cha pili tunaanza A, uchumi na fedha. Nilianza kule, nikaanza kumtunza kiroho, tunza kimwili sasa hapa. Na kule niliongelea mambo mengi. Fedha ni swala nyeti katika usimamizi na uongozi wa kanisa. Lakini fedha ina athari katika akili ya mwanadamu inapokosekana. Na inapopatikana pesa hii inaashiria kuwa katika hali zote za fedha inahitaji usimamizi makini. Mwanaume ambaye aliumbwa kwa ajili ya kutafuta. Naenda kibibilia. Mimi nipo kibibilia, siendi sana. Sawa, wote tunatafuta, lakini Mungu anamwangalia sana mwanaume. Sasa mwanaume huyu ni yupi? Mwanaume huyu ambaye amewekwa na Mungu mchungaji wa kiume. Wacha sisi tulitoa ile ya Kiyahudi, yupo mchungaji mwanamke. Lakini hapa naongelea hivi kwamba fedha inapokosekana katika maisha ya huyu mtumishi wa Mungu. Mimi namuonaga babangu anakonda. Naanza kumwambia sasa, mbona umekonda hivi? Nawaza sina hela. Najisikia vibaya. Natamani hata asubuhi nisiamke nimuombe matumizi. Nisitaki. Najisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanakoroga, wanakunywa uji hauna sukari. Mama wa watu anaamka anasema, wacha ni huyu baba hana, wacha nichukue huu kuna unga tu nikoroge uji hauna sukari. Viongozi tunakula kabisa wa nani mkate na siagi. Baba yetu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji kubebwa. Huyu baba anasema ni wajibu wa viongozi wa kanisa kumtunza mchungaji wao kifedha. Mpe, mwambie baba, hii hapa, nunua vocha. Unadhani hahitaji vocha? Anahitaji vocha hata kuwapigia waumini ambao hawakufika.
Atoe kwenye hizo sadaka za shilingi 3,000 anunue vocha. Wengine ni waswapukaji, aswapuke na bando, anataka kuona vitu wenzake wanafanya nini humo. 2,000 bando 3,000, tena linaisha siku moja. Tena masaa, niseme bando.